Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Waheshimiwa, mwe mnasikiliza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kuna timu zikicheza uwanja unajaa sana. Swali la nyongeza. Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza, na hili linahusu rushwa.
Mheshimiwa Tarimba.
Weekend iliyopita timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari, kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Young Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Jamani, mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa.